Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'da kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakizia sala wassalatu mtume wetu Muhammad afdalu salatu wa atamu taslim. Naendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid. Tunaendelea na darsa katika kitabu Tauhid, na leo tunaingia katika babu bayani shay'in min anwa'i sihri, kubainisha vitu katika namna vya uchawi, yani baadhi ya vitu katika nini, katika namna ya uchawi ambao katika macho ya watu au ujuaji wa watu wengi wanaona vitu vya kawaida, lakini ni katika uchawi ambao ni mubiqatu, wenye kuangamiza. Qala Ahmad, anasema Ahmadu, hadathana Muhammad ibn Ja'far, ametuhadithia sisi Muhammad ibn Ja'far, hadathana Auf an Hayyan, ametuhadithia Aufi an Hayyan ibn al-Ala hadathana, ametuhadithia vile Qatanu ibn Qabisa an abihi, na yeye kutoka kwa baba yake, annahu, hakika yake huyu baba yake, samia nabiya sallallahu alaihi wasallam, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema, innal iyafa, hakika al-iyafa, waturqa watairatun min aljibti, hakika iyafa waturqa watairat ni katika uchawi. Al-iyafa ni kurusha ndege, maana yake zaji, kumtimua ndege pop, akielekea upande fulani anasema kuna kasoro upande ule, itakuwa jambo litakuwa sozo, ndio iyafa inaitwa. Waturqa, turqa ni kuchora mistari katika nchi chini hivi, kuchora hivi kama ni kupiga kama ramli, maana yake unapiga. Yote ni katika uchawi. Pia watairat, tairat ni ndege, kutia kujitia ukorofi, kwa maana unamwachia ndege upande akiona unataka kufanya jambo lako, unataka kwenda safari yako, unamwachia ndege pale upande atakao kwenda ule, una itikadi mwenye akienda upande huu itakuwa safari yangu ni nzuri, lakini upande huu ni safari yangu itakuwa sio nzuri, mbaya, ndio naghairisha. Yote ni katika uchawi yanafanyika hayo, eh? Yote hayo yote anasema min aljibti. Qala Auf, anasema Auf mwenyewe al-iyafa, hiyo iyafa ni zajru tairi, ni kumtimua ndege akaenda upande fulani hivi. Watarqu ni khattu, yukhattu bil ardhi, ni michoro ambayo inachorwa katika ardhi. Wajibtu qala al-Hasan, na jibtu amesema Hasan, rinatu shaitani, ni uchawi ambao unaotokana na shaitani. Isnaduhu, isnadi yake ni jayyid, ni nzuri, jayyid kabisa ya hii hadithi. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi ni katika uchawi, ayafa ni waturqu wa tairatun min aljibt, ni katika uchawi yote. Ayafa ni kumtimua ndege pop, kwa sababu unaangalia upande gani atimkia, basi wewe ndo una itikadi zako mwenyewe unazijua mle, ni uchawi. Pia kuchora katika ardhi ile, zamani tukichora unaandika maneno afu anachora hivi. Wachawi wenyewe ndo wanafanya mambo hayo, kuangalia jambo lao fulani ni uchawi. Pia na ndege, kurusha ndege, ndege manake ni kumchukua ndege ukamrusha upande unaotaka wewe ende. Sasa akienda upande unataka wewe, ndo unajua safari yangu sawa. Au akigeuza akiona kapita kaenda upande mwingine, unajua safari hii ina mkosi au kitu jambo hili na kasoro, siwezi kulifanya. Yote ni katika uchawi. Pia wali Abi Daudi, na katika hadithi ya aliyosimulia Abu Daudi wa Nasai na Nasai wa Ibn Hibban na Ibn Hibban katika sahihi yao, fi sahihi, katika sahihi yake, al-Musnad minhu, yani maegemezo kutoka kwake yeye vile vile. Hiyo hadithi tuliyosoma hapo juu hiyo al-Iyafa. Pia an Ibn Abbas, imepokea kutoka Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man iktabasa shu'batan minan nujumi, yule ambaye atakayejifunza sehemu tu ya nyota hizi, faqad iktabasa shu'batan min as-sihri, basi atakuwa amejifunza sehemu ya uchawi huyo. Na kujifunza uchawi ni ukafiri, jambo lisilotakiwa. Tena zada ma zada, atazidisha kila vile atavyozidisha yeye. Baada ya kutafuta sehemu ndogo, atazidisha anachozidisha yeye mwenyewe tena katika uchawi. Hadithi rawahu Abu Daudi, imesimulia Abu Daudi, wa isnaduhu sahihu, na isnadi yake ni sahihi. Pia walinasai, na hadithi ipo kwa Imam Nasai radhiallahu anhu ni rahmatullahi alayhi, min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema man aqada uqdatan thumma nafatha fiha, mwenye kufunga kifundo hivi kitambaa fulani akafunga hivi alafu akapuliza ndani yake.
Faqad sahara, basi atakuwa amefanya uchawi. Wa man sahara, na yule ambaye atakayefanya uchawi, faqad ashraka, basi amemshirikisha Allah. Wa man ta'allaqa shay'an, na yule ambaye atakayetundika kitu chochote, ukila ilaihi, atawakilishwa kitu hicho. Yani wewe umechukua fanya tarasimu au hirizi inafaa ikulinde au chochote kile ambacho mwenyewe unasema ni kinga, au unavaa kama bangili yale ya shaba yale wanavaa watu mikononi, vyote kwa sababu ni kinga ya jambo fulani au msaada, basi wewe tayari utawakilishiwa. Yani Allah atakuwa hatakupa ulinzi wote, atakuachia kile ulichotundikia ndio kikulinde, na hakina uwezo wa kukulinda kitu chochote. Pia an Ibn Abbas Mas'ud, na hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, radhiyallahu anhu, Allah mwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, ala hal unabbiukum ma adhuhu, je, nisikupeni habari nyinyi juu ya adhuhu? Hiya namima, hiya adhuhu namima, qalatu baina nnas, alqalatu baina nnasi, yani namima. Adhuhu ni namima, ni katika namima. Namima maana yake kuchukua maneno, kuchukua huku peleka huku, ya huku peleka huku, ndo namima. Anasema alqalatu ni maneno baina nnas, kati ya watu. Wewe unatoka kwa huyu unampelekea huyu, huyu unampelekea huyu. Hadithi pia rawahu Muslim, ameisimulia Muslim. Walahuma, na kutoka kwa Bukhari na Muslim, wana hadithi Bukhari na Muslim, an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, inna min albayan la sihr, hakika katika bayani, yani mazungumzo, mtu kuzungumza maneno mazungumzo akataka kubainisha, basi ni katika uchawi pia, inatumika katika uchawi. Na maneno ya uchawi, maana mtu anaweza kukwambia maneno mpaka akakuteka akili yako ukakubali ukaridhika vile anavyokuambia, hata kama sio jambo la ukweli. Kwa hiyo Mtume asema min albayani, hakika min albayani, hakika katika mabainifu, yani mazungumzo, la sihru, kuna uchawi ndani yake. Mtu anaweza kuzungumza mazungumzo akakuroga akili yako ukaenda kule ukaelekea upande ambao sio kabisa. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masaila mengi hii darsa. Alula, la mwanzo, anna iyafa wa turqu wa tairatu min ajibti. Tumejua kwamba iyafa na turqa wa tairatu ni katika uchawi. Athania tafsiru al-iyafa wa turqu wa tair wa tairatu, tafsiri ya hiyo iyafa wa turqa wa tairatu. Na tumesema iyafa ni kumzajiru tairi, kumtimua ndege hivi, wa turqa ni kuchora michoro katika ardhi, wa tairatu ni ndege, yani kuchukua ndege ukamrusha upande unaotaka wewe kwa ajili ya kutaka kuangalia jambo unalotaka kulifanya lina kheri au lina shari. Yote ni katika uchawi. Athalitha anna ilmu nujumu naw'un min as-sihri, kwamba ilmu ya nyota ni namna ya uchawi. Arabia, la tano tulijifunza kwamba aqdu ma'a nafsi min dhalik, yani kufunga kifundo na pamoja na kupuliza ndani yake ni katika uchawi vile vile, ni katika hayo hayo, maana katika uchawi na kupuliza wenyewe wanakuwa na maneno yao wanayasema mule, alafu ndo wanapuliza mule. Alkhamisa, la tano, anna namima min dhalika, kwamba namima vile vile ni katika uchawi, katika mambo ya uchawi tu hayo. Asadisa, jambo la sita la mwisho tulijifunza, anna min dhalika, yani baadhu alfasaha, ni katika uchawi vile vile baadhi ya fasaha, yani maneno fasaha yale baadhi yake yanakuwa ni katika uchawi vile vile. Mtu anaweza kuwa fasaha kuongea, lakini anaongea sio ya ukweli. Maana mfanya mtu anazugika, anarogeka, anakwenda kufanya kile anachokitaka yeye, au anafanya vile anavyotaka yeye, au anamkubali kile anachokitaka yeye, anakubaliana naye kwa ubainifu, fasaha wa maneno yake tu, hata kile anachokizungumza kama si cha ukweli. Haya ni mwisho wa hii darsa yetu insha Allah taala, katika majaa min yale ambayo waliokuja kubainisha namna za uchawi, bayanu shay'in min anwa'i sihri, yani ubainishi wa vitu ni katika namna za uchawi. Na tumesema hiyo al-iyafa wa turqu wa tairatu wal jibt ndio ni uchawi. Pia tukasema bayanu, mazungumzo fasaha ni katika uchawi. Pia hiyo adhu, yani namima, vile vile ni katika uchawi.
Hadha wa sallallahu ala nabiyina.